Bwana, maisha mapya ya Harmonize na Kajala baada tu ya kuvishana pete yanazidi kuwa mazuri na inaonyesha kabisa wawili hao wamezidi kuwa na furaha kadri siku zinavyozidi kwenda baada tu ya ile siku ya kuvalishana pete. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada huyu wa kuitwa Kajala, amejaribu kutema dongo kwa wale wambea wambea ambao wanafuatilia maisha yao na kuongelea vibaya kwenye mitandao. Tunaamini na wenyewe ni binadamu, wanapitia mengi, wamepitia mambo mengi sana, haswa ukiwa kwenye entertainment ya watu kukuangalia, basi kila mtu anaongea la kwake. Lakini kwa upande wa mwanadada huyu Kajala ameonekana kuwa strong kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini pia hata huyu wa kuitwa Harmonize naye anaonekana kuendelea kuwa strong, kwani mapenzi yao yanazidi kushamili kila siku. Sasa kuna ujumbe hapa ameweka kupita kwenye Insta story yake. Huyu wa kuitwa Kajala ameandika hivi: "To those who watch my life and gossip about it, don't give up, season 2 is coming." Yani hapa anamaanisha kwa wale mnaoangalia maisha yake na kumletea umbea kuhusu maisha yake, basi msikate tamaa, kipindi cha pili kinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo jiandaeni wale ambao mnapenda kuongelea maisha ya watu, kufuatilia Kajala anafanya nini na Harmonize. Unajua kuna watu wanaongea vibaya, unajua kila mtu anapitia mambo mengi, lakini kuna muda moyo wake unapotulia inabidi umwache. Sasa wale ambao wanaendelea kuongea kuhusu mambo yao, basi anasema season 2 is coming. Lakini ukiachana hivyo, wawili hawa wameonekana wakifanya mazoezi alfajiri na mapema, kujiweka mwili safi na wakisindikizwa na wimbo wa Forever Young, yani milele uwe kijana. Bwana, hii ni Msasa Media, kana sisi karibu, tupo hapo kujuza mastaa wako wanafanya nini na maisha yao yanaendeleaje ya kila siku. Bwana, Msasa kisasa zaidi, mpaka wakati mwingine, chao.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.